Ni wewe tena? Kwani unataka nini kwenye maisha yangu wewe? Na wewe ni nani? Mbona umekuwa unanifuatilia sana wewe dada?
Nisikilize nikwambie, sio kila rafiki wa karibu ni mzuri, na wala si kila rafiki wa mbali ni adui. Yule hawezi akakusaidia chochote kile zaidi ya kuongezea matatizo. Rafiki ni jeraha, unapaswa kuwa makini.
Sawa, unaozungumza yote yanawezekana, lakini mimi bado hujanijibu. Wewe ni nani na unataka nini kwenye maisha yangu? Mbona kuna unanitokezea tokezea kiajabu? Mara uje chumbani, mara uje kwenye ndoto, mara unipeleke katika kwenye kidimbwi. Yaani sikuelewi shida yako nini kwangu. Wewe ni nani kwangu? Kinyankela? Kiji ni makata? Au kishankupe? Nani wewe?
Katika maneno yako moja linaweza likawa sahihi.
Wezayo. Mambo vipi?
Poa.
Sasa mbona unaangalia pembeni vipi? Shida nini wani?
Bwana, naomba niambie utonisimamishia. Na haraka zangu nataka niwahi huko.
Nisikilize mpenzi wangu. Mimi nahitaji nirudie mechi na wewe unajua.
Nisikilize mpenzi wangu, mimi nataka nirudie mechi na wewe. Mechi gani? Mechi gani na mimi na wewe tunaenda kuirudia huko? Nisikilize. Nilikwambia ukiniona nione kama mbwa.
Tulia kwanza. Sasa unapiga kelele mpaka majirani wasikie.
Mimi na wasikie tu, labda nahisi hasira yangu itashuka. Tena nisikilize. Narudie mara ya pili, nisikilize. Mimi na wewe mkataba wetu ulisha tangu siku ile. Ulisha tangu siku ile. Na nilikwambia ukiniona nione kama nani? Baba ukanipeleka nginja nginja. Nikaja kuambulia simu kiswaswadu pamoja na pensi. Wataka nikute yale yale. Sirudisho na wewe. Sijui umenielewa? Sijui umenipata? Na usinicheleweshe muda wangu.
Nisikilize, mwanaume haongei sana. Sawa eh? Mimi leo siongei sana wala nini. Kama.
Swadakta.
Haya, tuenze tu geto.
Hapa siendi geto, siendi magetoni. Na upati kitu chochote. Hii 10,000 ulionipa hapa na fidia ile ya siku ile kule. Na natoa mguu wangu hapa, naondoka. Ukinifuata baba nakutia kelele za mwizi. Nimemaliza.
Hey, we Zaituni wewe. Zai. Eh? Yaani kuna shilingi 10,000 unadili au? Mimi nazo kibao tu geto hizo. Na begi hilo la 10,000 10. Eh?
Mamangu hapa nimekuja na shida.
Ndio.
Tena na shida ya chumba.
Nataka chumba. Sawa. Vyumba viko aina nyingi, kuna cha kiza na cha umeme. Sijajua umejipangaje.
Yaani chochote kile, ila mimi na shida ya chumba.
Sawa. Cha kiza 15 mpaka 10,000. Cha umeme kuanzia 20, 25 mpaka 40. Sasa sijajua wewe uwezo wako.
Hapo hapo kwenye 15,000 au 10,000 hapo. Wanachukua kodi kuanzia miezi mingapi?
Kuanzia miezi 3 mpaka 6. Sijajua umejipangaje miezi mingapi.
Hapo sasa mamangu unavyoniona hapa, nina kodi ya miezi miwili tu, maana katika hizi siku hizi nimetokea matatizo, nina matatizo kibao yamenifanya mpaka nimeshuka kiuchumi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu mamangu nisaidie.
Sasa kuna miezi 2 au 3. Ila udalali umeiweka au ila dalali hapo unayo?
Hapo kwenye hela udalali hapo ndio sina. Kwenye hiyo kodi yenyewe tu nikijitahidi ama nimeongeza mwezi mmoja ikawa mitatu. Lakini sina hata hela udalali, ndio maana nimekuja uje kunisaidia mama wangu.
Da. Mimi nitakusaidia. Vyumba vipo na chakiza pia kipo. Kwa hiyo haina shida, mimi nitakusaidia kwa sababu tayari ushaomba na mimi ni mzazi. Nitakusaidia. Sasa sijajua umejipangaje, yani kwa leo, kwa kesho au hapo ulipokuja umekuja full, yani ndio sijajua.
Yaani ikiwezekana hata sasa hivi tuende. Maana nina shida.
Sawa.
Hodi hapa.
Karibu.
Sasa hivi.
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema.
Sijui wenye nyumba hapa nimewakuta.
Wenye nyumba wametoka. Wametoka ila wameniachia mzigo wako.
Wamekuachia mzigo wangu?
Ndio.
Nitashukuru kama wamekuachia mzigo wangu. Asante mamangu. Kwani wewe ni nani wako?
Usijali kuhusu hilo.
Msijali eh?
Ila hiyo ni kodi ya mwaka mzima.
Ya mwaka? Huyu mtoto kweli, yani ataacha anameacha mpaka nimeishiwa pawa. Yaani leo mama sili kitoga tena. Hey, leo samaki wa kukata na shoka.
Wacha we.
Hatari. Hey. Haya mama, akija msalimie sana. Waambie wasiwe na shaka kabisa.
Haya mama. Haya sawa, karibu.
Haya mamangu. Kwa heri. Babangu, mbona unataka kuvunja miguu tena? Vipi babangu?
Kwa mama, shikamoo mama.
Marahaba, kwema?
Basi hapa mamangu ndio nilikuwa nafanya mizunguko yangu yote, nikimaliza nije nyumbani kwako. Si unajua tena.
Mizunguko ya nini babangu? Asante sana, nimeenda nyumbani kwako nimefurahi.
Ah mama usijali, mimi yani siku mbili hizi zinakumalizia hela yako yote.
Hela yangu gani tena baba? Muda si mrefu babangu, mimi nimetoka nyumbani kwako nishapewa mzigo wangu. Na yule mgeni wenu mliomwacha kule nyumbani. Ndio nimemkuta pale yule dada yupo kama Msomali Somali hivi. Ndio kanipa hiyo hela ya laki ya nani ya mwaka mzima baba, mpaka nachapia, maana furaha nilokuwa nayo ya mwaka mzima kanipa.
Kakupa pesa? Kakupa hela ya mwaka mzima? Ndio. Hakuna mtu pale nilimwachia maagizo. Nikamwambia kama mimi nitakosekana siku mbili hizi, basi akupatie wewe hiyo hela.
Kwa hiyo babangu usiwe na wasiwasi. Ishi pale kama nyumbani.
Kweli kabisa mamangu.
We, yani baba nimefurahi. Nimefurahi nakwambia, yani leo sio samaki kitoga tena. Leo yule samaki wa kukata na shoka.
Kwa hiyo basi mamangu bado hamna shida. Kwa kuwa hela umepewa hapo na mimi kwa sababu nilikuwa nahangaika siku mbili hizi ubize ubize, basi mamangu hakuna shida. Hilo limeisha mamangu.
Ndio maana kumbe ukasahau kama umeacha nyumbani hela.
Ndio leo kitoga leo.
We, samaki wa kukata na shoka baba.
Ndio hivyo mama, nilikwambia mamangu, mimi sina mbambamba.
Ah, kumbe kweli. Nisamee tu yaliyotokea nyuma yale tuachane nao kabisa.
Ah mama. Usijali mama.
Haya babangu.
Salimie.
Haya baba, kwa heri.
Naona leo samaki ukata na shoka leo.
Ah, hatari nakwambia.
Amepewa hela ya mwaka mzima.
Dadoli, Dadoli!
Nini? Nini? Mbona kuja unaemaema hapa?
Dadoli, nimemuona Sofia kwa macho yangu mawili bila kupepesa.
Hivi uko vizuri wewe? Una akili timamu wewe unachoniambia? Mimi mdogo wangu kumzika mimi ana miaka 2 unaniambia umemwona chooni? Hivi unaota? Unakuja huko hehe unaea hapa. Mpaka unanitoa pressure unaniambia kwa umemwona Sofia. Sofia umemwona wapi?
Dada, sikunywa pombe, sikutumia kilevi chochote kitakachofanya mimi nichanganyikiwe. Nimemuona Sofia dadangu, hem niamini kwenye swala hili, niamini nimemuona Sofia.
Na ukuja umevaa hivyo, unakuja kuniambia oh, mimi nikajua basi kuna tatizo. Kumbe unakuja kuniambia mambo ya Sofia au kuna kitu kimetokea huko, nyumba imeungua au kuna mtu kafa. Tulie basi. Kumbe wewe unakuja kuniambia mambo ya kijinga. Hivi una akili timamu wewe? Unakuja umevalia makanga hapa. Nikajua ni kitu cha maana na hisi hata chupu hujavaa wewe. Kuja unakimbia kimbia hapa. Wewe unaongea mambo ya timamu. Sofia kashakufa. Mbona uelewi? Wazee wa zamani tunazika watu mpaka sasa hivi hawajaifufuka. Wewe unaniambia kwamba kafufuka. Kwa hiyo ndio unaona mizimu, wengine hawaoni mizimu.
Dadoli, hem kwenye swala hili jaribu kwanza hata kuniamini hata kidogo. Mwenzio alonikuta leo, yani
Acha mambo ya kipumbavu. Unasikia? Unaongea ukija kuja kwangu uongee kitu cha maana, sio kitu cha ujinga. Pita huko ukavae. Umekuja huko na mambo yako unakuja kuninanilia. Pita ukavae huko.
Sawa, lakini Dadoli wewe ongea tu, lakini mimi kweli nimemwona Sofia, ni kweli ni yeye.
Nenda zako huko, toka ujinga. Alafu ukavaa uondoke kwenu, sio uje hapo unalalamika hapa.